Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, karibu sana. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wetu, na hivi sasa familia inazidi kuwa kubwa zaidi na zaidi. Karibu tena kwenye Sports Center ambapo hapa tunakuwa tunaangazia kuhusiana na masuala mbalimbali ya habari za michezo ambazo zimetokea ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo nina habari kuhusiana na Bernard Morrison pamoja na klabu ya Yanga. Kwa hiyo hapa ni Simba, Yanga na Bernard Morrison. Nina ripoti zake kwa hivi sasa. Sasa kabla sija kujuza ni kitu gani ambacho kipo na ambacho nimekuandalia kwa ajili ya Bernard Morrison BM3 wakili msomi, nikukumbusha kubonyeza neno subscribe hapo chini na kwako litasomeka subscribe iwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zinapokuwa zimewekwa, na usisahau pia kubonyeza alama ya kengele. Sasa mchambuzi wa soka maarufu sana nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Jemedari Saidi ametoa taarifa kuhusiana na tetesi za Bernard Morrison kuungana na klabu ya Yanga. Yaani hivi sasa unaambiwa kwamba Bernard Morrison ni kijani na njano mara baada ya kuwa Simba wametangaza kupitia taarifa walioitoa siku za nyuma kwamba wamempatia likizo mpaka mwishoni mwa msimu wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Kwa hiyo Jemedari Saidi yeye anasema kwamba hivi sasa kwa taarifa ambazo amezipata, tetesi zinaonyesha ni kwamba Bernard Morrison ameshamalizana na klabu ya Yanga na inachosubiriwa hivi sasa ni mwisho wa msimu tu ufike ili Bernard Morrison aweze kutangazwa. Na ameeleza kwamba kitu kingine ni kwamba Bernard Morrison huenda akawepo uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza akitizama mechi kati ya Yanga na Simba ambayo itakuwa ni ya nusu fainali kwenye Azam Federation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho la Azam. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jemedari Saidi ameandika kwamba sasa rasmi Morrison mali ya Yanga Sports Club. Taarifa za kuaminika ni kuwa mchezaji Bernard Morrison yupo kwenye hatua za mwisho kumalizana na Yanga. Inaelezwa kuwa Morrison alitakiwa kusafiri wiki hii kwenda kwao Ghana na uongozi wa Simba ulishafanya taratibu zote za kumkatia tiketi. Lakini katika hali isiyotarajiwa, viongozi wa Simba wakimpigia simu Morrison kumuuliza kuhusu safari yake, hapokei na wala hajibu meseji. Katika hali ya kushangaza zaidi, afisa wa Simba aliyekuwa akimpigia simu Morrison alipokea simu kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kuwa ni Haji, akimuonya kuwa aache kumpigia Morrison. Afisa wa Simba aliendelea kumpigia Morrison na akapigiwa tena na mtu yule na kumweleza ujumbe ule ule kuwa aache kumsumbua Morrison. Imefahamika kuwa Morrison huenda akasafirishwa na Yanga kwenda Mwanza kushuhudia mchezo wa nusu fainali Azam Sports, kwa maana ya hiyo Simba na Yanga siku ya tarehe 28 katika nusu fainali ya kombe la Azam. Taarifa za ndani ya Yanga zinaelezwa kuwa viongozi wa Yanga wamegawanyika juu ya ujio wa Morrison, ambapo wengi hawamtaki mchezaji huyo, lakini mtu mmoja mwenye ushawishi kwa boss ndiyo anayeng'ang'ania usajili huu, Bin Kazumari. Akawa amemaliza hivyo. Kwa hiyo kinachosubiriwa hivi sasa, hizi bado ni tetesi, ukweli wenyewe utaendelea kupata kupitia hapa hapa Umela Media, kwa sababu hakuna kitakachoharibika, na ripoti zote nitakuwa na kusogezea kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison ambaye hivi sasa ndio anazungumziwa sana kwamba inawezekana akarudi Yanga. Ukumbuka kwamba mwanzoni kabla ya kwenda Simba, Bernard Morrison alikuwa anaitumikia klabu ya Yanga na baadaye akasajiliwa na Simba mpaka alipokuja kutoka taarifa kwamba amepewa mapumziko mpaka mwishoni mwa msimu. Usisahau kubonyeza neno subscribe kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambayo utakuwa unapata habari za uhakika za sports pamoja na burudani. Asante.